Karibu tena mtazamaji, tuendelee na kukupasha taarifa hususan kutoka nchini Tanzania, taifa ambalo limepoteza takriban dola bilioni 84 za Marekani kuanzia mwaka 1998 hadi mwaka huu wa 2017 kupitia usafirishaji wa mchanga wenye madini, huku kampuni kubwa zaidi ya uchimbaji madini kutoka Canada kwa jina la Acacia inayochimba madini nchini Tanzania ikiendeleza kazi yake kinyume cha sheria, kwani haikuwahi kusajiliwa nchini humo. Hasara hiyo imegunduliwa na tume maalum iliyoundwa na Rais John Pombe Magufuli mapema mwezi wa Machi mwaka huu ili kuchunguza mikataba na vilevile thamani ya madini ya fedha ambazo Tanzania hupoteza kutokana na usafirishaji wa mchanga wenye madini. Mwanahabari Rajab Hassan ana maelezo zaidi kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Baruti ikipasua miamba kwa ghadhabu. Ni kazi ya kila siku tangu mwaka 1988 kwa kampuni ya Acacia inayochimba dhahabu na madini mengine hapa nchini Tanzania.
Kwenye.
Lakini ni kama ndoto vile. Inasemwa kampuni hii haijasajiliwa nchini na inafanya kazi kinyume cha sheria, na hadi leo kampuni imefanya Tanzania kupoteza kiasi cha dola za Marekani bilioni 84.
Mheshimiwa Rais,
Siri inagunduliwa na kamati ya pili iliyoundwa na Rais Magufuli ikiongozwa na wataalamu wa masuala ya uchumi na sheria ili kuchunguza mikataba ya madini na athari za kiuchumi kwa Tanzania kufuatia utata wa mchanga wenye madini unaosafirishwa nje ya nchi.
Kamati pia imebaini kuwa kampuni ya Acacia Mining PLC ambayo inajinasibisha kuwa mmiliki wa makampuni ya Bulyanhulu Gold Mines Limited, North Mara Gold Mine Limited na Pongea Mineral Limited haikuwahi kuwasilisha nyaraka wala taarifa yoyote kuonesha kuwa kampuni hiyo ni mmiliki wa makampuni hayo wala kuwa na hisa katika makampuni hayo.
Baada ya kupokea ripoti, Rais Magufuli ameweka wazi hasira yake juu ya namna Tanzania imekuwa ikipoteza mapato kupitia watendaji wasio wazalendo.
Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu, nina damu, lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti. Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya, nitaulizwa siku ya mwisho wangu.
Mwezi uliopita Rais Magufuli alimfuta kazi waziri wa nishati na madini.